Leo nikubalisheni nianze na kuongea na wasanii upcoming wa Bongo because nimekuja kunotice kitu moja. Wasanii wengi upcoming wa Bongo hawanaga self esteem, hawajitambuagi. Unapata msanii wa Bongo ametoa tu kangoma fulani, ni upcoming, ameanza kutrend trend hivi kidogo, hawa wasanii wanajulikana wa Bongo washamkimbilia, wanamdanganya, wanamsign, alafu wanamwestia time huko kwa record label karibu miaka 5, miaka 4, alafu anakufukuza, hakuna kitu umesaidika. Na mtu yoyote anakimbilianga opportunity kama hizo ni mtu ana self esteem na mtu ajitambui. Because niambieni, nakumbuka ile wakati Marioo alisign Stans, tupendane mpaka ishirini sijui na ngapi. Huyo Stans kwanza, tukiongea ukweli, Stans ako na talent. Stans sauti yake ni unique, but Marioo alifanyaje? Marioo alimkimbilia akamsign. Sijaisikia Stans tangia ile ngoma yake na sijui na Marioo 26 ishirini na tupendane hadi 20 na 30. Huyo ni msanii, career yake imeuliwa na Marioo. Haya, sasa nakaa hivi naangalia ati Rayvanny amesign msanii mwingine anaitwa Kusolve. Yaani ujue tu kitu nasema ni ukweli, wasanii wa Tanzania ma upcoming hawana self esteem. We unaona kitu Rayvanny amefanyia Mac Voice. Wewe unafikiri Rayvanny atakufanyia nini? Eh? Unaona kitu Rayvanny amefanyia Mac Voice, na wacheni niwaambie vitu zingine Mac Voice ana complain ni legit. Rayvanny hata kama walikosana na Mac Voice, kwani walikosana na Mac Voice lini? Because tangia Mac Voice aingie next level, hakuna kitu ya maana Rayvanny ashaifanyia Mac Voice isipokuwa followers kwa IG. Tuonge tu kweli, Rayvanny hakusaidia Mac Voice. Sahii Rayvanny amechukua kusolve. Mna solve nini? Alafu kuharibu hizo ngoma Rayvanny amefanya na kusolve karibu zote, hata hizo nimesikia zina sound kama kwaya. Rayvanny nilimwambia kitu itamsaidia ni atafute songwriter ama aende music school because Rayvanny huimba na key moja. Ngoma zote za Rayvanny ukizisikia vizuri ziko kwa key moja. Kitu Rayvanny anakuanga ameshindia nayo Bahati wa Kenya ni Rayvanny anakuanga na key moja, lakini hiyo key moja ya Rayvanny iko na melodies. Hapo tu ndo Rayvanny anakuanga amepigia nani Bahati. Bahati pia anakuanga na key moja lakini hana melody. Bahati is a confused element. Yaani Bahati hii si point, lakini wacha niseme because nimekumbuka story ya Bahati. Yaani Bahati alijaribu kila kitu kutrend lakini ikashindikana. Ujue tu yani kuwa tu mtu wa kishebedu ni mbaya because Bahati hadi ameimba ngoma ya Kikamba. Ni sad sana kuishi hii life bila direction. Ukiona mtu kama Bahati, jua tu hana direction because niambieni tu nielewe kama mtoto wa class 3 vile Bahati ametoka huku akatoka huku akatoka huku akasimamia ngoma za Kikamba. Huyu mtu apendi mziki, huyu mtu ajui kuimba, huyu mtu kitu anatafutaga ni attention. But Bahati si point. Point ni hizo ngoma za Rayvanny na kusolve hazisolve kitu yoyote, in fact zina make matters worse. Alafu kuna ile tu ukiangalia hivi unaona hapa hakuna energy. Na warn, naambia wasanii wa Tanzania wale mnataka kutokea, wale mnataka kujulikana hata hapa Kenya, Mungu ni mmoja. Ule Mungu alifanya Diamond akajulikana, alifanya Rayvanny, alifanya Harmonize, alifanya hao watu wote hadi Alikiba, hadi wasanii wale mnawaonaga hapa Kenya, ndo ule Mungu anaweza fanya wewe ujulikane. So kama unajua we ni mnoma msanii Tanzania, usijaribu kukimbilia hawa wasanii wa kusign because hiyo ndo itakuwa mwanzo na mwisho ya career yako. Na muliona vile Rayvanny amefanya nani? Mac Voice ama huo wa Rayvanny alikuwa anaitwa nani? Hadi kwa mamedia hizi online Rayvanny amelipana lipana huko, Mac Voice haonekani ni mbaya. Mimi nashangaa we ni msanii unabeba virago ati unaenda ati juu ni Rayvanny. Rayvanny kwani anakunyaga Queen Cake? Nauliza tu na sina ubaya. Jiamini ndugu yangu wewe kutoka Tanzania, wacha kuwa boya.
Kizuri kiajiuza. Mi nawaambia kama we ni msanii mnoma, unaimba vipoa, yani uko na vitu zako in order, Mungu lazima atakupatia nafasi. Riziki yako ni yako na hakuna mtu anaweza izuia. Ni wewe ndo unaweza izuia kama ujiamini. Unajua pia ndo God akupatie vitu zingine, we unafaa kuwa unajiamini na unajitambua. God si Mungu wa mtu, God ni Mungu wetu sisi wote. So wasanii wa Tanzania, wacheni hiyo tabia. Tukienda kwa Harmonize, tuangalie Harmonize ameharibu career za wasanii wangapi wa Tanzania. Tukiongea tu kweli, Harmonize alikuwa amesign Killy, sawa. Harmonize alikuwa amesign Cheed. Harmonize alikuwa amesign Country Wizzy. Harmonize alikuwa amesign Anjella. Harmonize alikuwa amesign Ibra. Hawa ni wasanii wote, hakuna kitu Harmonize aliwafanyia. Harmonize hata hakuwafanyia kitu nusu ile Diamond alimfanyia, but aliua career zao. Unajua ukishasainiwa na hawa wasanii alafu utoke umetoka na mambo mingi, ku bounce tena back inakuwa ngumu. Na hili swali nyi wasanii wa Tanzania mnafaa kujiuliza. Ndio msanii kama Rayvanny ama Harmonize ama Diamond akuje akwambia anataka kukusaini, unafikiri hauna talent? Unaget? Because ndo hao watu wa kusign wakuje wakupost kwa Instagram, mcollaborate, mfanye hizo makiki, wanajua unaweza. Sasa we mbona unakubali? Eh? Unajua ile wakati tu Rayvanny amekuja akakwambia, "Hey bro, nataka tufanye kazi pamoja, nataka nikusign," ama Harmonize, kataa. Kuwa na principles. Hakuna mtu ameshikilia mibaraka yako. Angalieni vile Nandy pia aliharibu career ya Yammy. Nandy alisaini Yammy, lakini hakuna kitu alisaidia nayo Yammy, akakuja akaterminate hiyo contract na wivu na madharau, because tukiongea ukweli, Yammy ni mnoma kushinda Nandy kuimba. Tukiongea tu ukweli, Nandy hezi ona Yammy kwa sauti. Sauti ya Nandy, kuna wasichana wengi wanaimbanga kama Nandy, lakini sijaisikia msichana anaimba kama Yammy. Nimekuja kugundua wasanii wa Tanzania wako na wivu wengi sana kushinda hata wasanii wa Kenya. Wasanii wa Tanzania wako na roho mbaya wengi sana kushinda wasanii wa Kenya, because ule msanii Kenya ameharibu career za upcoming ni mmoja tu, lakini Tanzania ni wengi. Hata Diamond angekuwa mtu mzuri, angepatia Zuchu kolabo na achane naye, because career ya Zuchu, mimi nawaambia kila siku, Zuchu haezi revive career yake. Career ya Zuchu imeisha. So mi hata sina mambo mingi ya kusema, mambo mingi ya kuongea, msiwe naongea mingi. Mimi nataka kuomba upcoming artist wa Tanzania, wacheni kukimbilia hawa wasanii wakubwa, wanawadanganya, wanawasign, unakaa huko record label miaka 7, hujasaidika, hujulikani, unatoka unaanza kwenda sasa ma interview kutu explainia vitu zile hatutaki kujua. Unaget, unajua sasa ile mlikuwa mnaingia hiyo contract, unaenda huko kufanya ngoma na Rayvanny ama Harmonize ama Diamond, hatukukua. Lakini sasa hivi umetoka huko unazunguka kwa ma interview kutu explainia vitu mingi hazituhusu. Prevention is better than cure. Wachaneni kabisa kabisa kuingia ati wewe njoo nikushikilie nikusupport. Hapana, kwani Tanzania hakuna internet, hakuna YouTube, hakuna Instagram? Fanya ngoma zako, post. Kama riziki ni yako, kama ni yako ni yako, hakuna mtu anaweza change. Lakini hakuna kitu mbaya hata hujui kama ilikuanga yako, alafu umeenda umechukuliwa na msanii, amekuwastia time, amekuwastia energy, amekuwastia kila kitu. Watu wengine wanasainiwaga na wasanii na wasanii wanawa let down, unapata hata hao watu wanaingia kwa depression, wanaingia kwa madawa ya kulevya, because mi husema kazi ya mziki ni ngumu.